Ninaitwa Dr. Chris Mauki na hii ni channel ambayo inaponya, badilisha na kugusa na kuboresha maisha ya watu wengi sana. Kama wewe umekuwa mwenyeji wa channel hii, unakubaliana na mimi kwamba kuna vitu vingi ambavyo unajifunza ambavyo vimebadilisha maisha yako. Kama wewe ni mgeni, basi nikukaribishe rasmi, na kama bado hujasubscribe, basi bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe ili uweze kuwa mwanachama, mwanafamilia, ili uweze kujifunza kila wakati tunapo upload video zetu. Mara nyingi ninazungumza mambo katika maeneo matano mazima makubwa na ya maana: eneo la familia, eneo la ndoa, eneo la mahusiano, eneo la malezi na eneo la maendeleo binafsi, yani personal development. Leo naomba unipe nafasi na fursa ya kukufundisha kuhusu maendeleo binafsi, lakini kitu ambacho kinaweza kukusaidia katika wewe kuendelea na kuendeleza ndoto zako, hususan kwenye eneo la kukusaidia unapokata tamaa. Sasa nataka nikuulize swali. Ikiwa umefika kukata tamaa, jaribu mambo yafuatayo. Lakini nakuuliza swali, je, umewahi kufika kukata tamaa? Na hii sio ile kukata tamaa kwamba ulikuwa unakata kufanya kitu kwa hiyo nimekata tamaa nataka nikiache niendelee na vitu vingine. Hapa namaanisha kukata tamaa ya kuishi. Umewahi kufika sehemu ukakata tamaa ya kuishi? Umewahi kufika sehemu ukaona maisha hayafai? Umewahi kufika sehemu ukaona ni bora kufa kuliko kuishi? Umewahi kufika sehemu ukajiuliza ya nini, yafaa nini kuendelea kuishi wakati napitia hichi na hichi na hichi? Na wengine yamkini mmeshafika sehemu mkafikiri kwamba ni bora waliofariki, waliokufa kuliko sisi tulio hai. Hiyo sehemu inaonyesha wazi umekata tamaa ya maisha. Sasa kuna vitu vinne hapa natamani ni kuonyeshe ambavyo vinaweza vikakusaidia, na vimefanywa tafiti na waandishi mbalimbali ambao wamewahi kuandika, ikiwemo filosofa na mwanasaikolojia Viktor Frankl. Kwenye tafiti mbalimbali amezungumza kuhusu vitu vingi, watu waliopitia mambo lakini wakagawanyika, yale mapito yakawakatisha tamaa ya kuishi wengine, na wengine yale mapito yakawatia moyo kwenye namna ya kuishi. Sasa kama umewahi kupitia changamoto au ukafika kwenye mazingira ukakata tamaa ya kuishi, jaribu kufanya mambo yafuatayo. I am very much sure yatakutoa uliko na kukupandisha juu. Jambo la kwanza, jaribu kutafuta kitu unachokipenda ukifanye. Jaribu kutafuta kitu au vitu unavyovipenda au unachokipenda ukifanye. Acha kufanya usichokipenda, acha kupoteza muda kwenye kitu usichokipenda, acha kuhangaika kwenye kitu kinachotesa akili zako ambacho unajua kabisa you don't enjoy, hukifurahii, hukipendi. Kitazidi kukukatisha tamaa. Fanya hobby zako, fanya interest zako, fanya vile vitu ambavyo unavitamani. Ndani yako itajengeka kiu ya kutamani kuendelea kuishi ili uendelee kufanya vile vitu unavyovipenda. Jambo la pili, tafuta mtu umpende. Kama ni mtu wa kuishi naye, kama ni mke, kama ni mume, kama ni girlfriend, kama ni baba, kama ni mama, tafuta mtu ambaye unasema mimi maisha yangu nitampenda huyu. Wako ambao walifika point kama hii wakaamua kuadapt mtoto au wakaamua kuchukua mtoto mtaani, kwamba mimi sitaki kuondoka duniani, nataka kubadilisha maisha ya huyu mtu, nampenda. Wako wengine ambao wameenda mbali wakachukua hata wanyama akakaa naye, akasema mimi natunza huyu mnyama, nataka maisha ya huyu mnyama abadilike, nimemadapt mnyama, nataka kwangu pawe nyumbani kwake. Akajikuta kwa sababu anamwaga upendo. Mungu ametuumba katika hali ambayo pale unapoweza kumwaga upendo, unapoweza kuachilia upendo, maana ya maisha, maana ya kuishi inarudi ndani yako. Sasa ukikuta kwenye kukata tamaa na wewe unachukia kila mtu, hali yako itakuwa mbaya sana. Jambo la tatu, tafuta kazi au jukumu lolote ulipende. Sasa ile ya pili kwa mtu, ya tatu ni kitu.
Tafuta kazi, tafuta jukumu, tafuta kitu ambacho unasema kwa hichi mimi nakifia hichi, nitakifanya mpaka nione mwisho wake, nitaweka uhai wangu hapo, hapa ndio Mungu atanichukulia hapo. Mimi kwenye maisha ilifika point nikamwambia Mungu, ninasikia raha sana kubadilisha maisha ya watu na fikra zao. Nasikia raha sana napoona watu mahusiano yao yamerudi na ndoa zao zimerudi, kwa sababu walikaa na mimi kuongea na mimi. Nikasema hapa, hapa nitafia hapa, hapa nitapata chimbika, sintotoka. Kila asubuhi umaana wa maisha yangu ninauona kwa mimi kuweza kufanya jambo lile. Na jambo la mwisho, tafuta kitu unachoweza kukitesekea, kitu unachoweza kukipambania, kitu ambacho uko tayari kuteseka kwa ajili yake. Tafiti zinaonyesha kwenye maisha kama kila kitu ni tambarare, hakuna ugumu, hakuna kitu ambacho kitakuzuia, kitakupa mapito mbele yake ukikute, mbele yake ukipate. Kila kitu ni kirahisi kwako. Hata watoto waliolelewa katika mazingira hayo, maisha huwa yanawasumbua. Ni rahisi sana kuja kuamua kujiua kwa sababu kila kitu kwao ni bwerere. Lakini kuna watu ambao wanaona future iliyo bora mbele, lakini kuna uzito, kuna uzibe, kuna kitu kimefunga. Sasa wanapopambana na ule ugumu, kwa sababu wanataka aiendee future yake, anapata umaana wa maisha. Watu wanapopenda nchi yao sana, wakalazimika kwenda kupigana, analinda uhai wake, anapigana na kutaka kushinda vita ili arudi kwenye nchi anayotaka kuikomboa yenye amani, yenye furaha. Hilo ndio jambo anataka kulitesekea. Hilo ndio jambo anataka kuteseka kwa ajili ya hilo. Anataka kufia kwa ajili ya hilo, nchi yake. Watu hawa wana maana ya kuishi. Ukiangalia wale freedom fighters walipambana, baadaye wakaja kuishi kwa amani, kwa sababu mapito yao waliyashinda, kwa sababu ndani yao kulikuwa na nchi yao, kulikuwa kuna watu wao, kulikuwa kuna mazingira wanayotamani kufa kwa ajili yao. Ni nini uko tayari kukitesekea? Ni nini ambacho uko tayari kuteseka? Uko tayari kupita kwenye magumu kwa sababu unataka kukitengeneza vizuri hicho kitu? Kuna watu wananiambia, Mauki, imefika point maisha amenichosha, mume wangu amenichosha, mke wangu amenisumbua, nimetaka kufa. Siku chache zilizopita kaka mmoja akaniambia nikaweka bastola kwenye kichwa changu, lakini akili ikaja kaniambia, vijana wako wawili watawabaki sana nani? Ile kitu ikamwambia don't do that, kwa sababu alikuwa ana watu ambao yuko tayari kuwatesekea. Nimekutana na wadada wengi wananiambia, Mauki, nimefika point nimetaka kufa, lakini nikakumbuka mume wangu hataweza kukaa na mtoto wangu vizuri, kwa sababu mtoto yule imekuwa ni kitu ambacho anaweza akakitesekea. Yawezekana ni mtoto wako, yawezekana ni wazazi wako ambao wana umri mkubwa na hawakuwajali, ni wewe pekee. Unajua kabisa nikiondoka hapa hawa wanaondoka pia. Inawezekana ni huduma yako, unasema natamani nione mwisho wa huduma hii, natamani nione mwisho wa kazi hii, nitateseka, nitapambana, nitatoka jasho na machozi, natamani nione mwisho wa huduma hii. Mambo haya manne ukiweza kuyafanya vizuri, utahama kutoka kukata tamaa na kuona huna umaana wa maisha kwenda kwenye kujitia moyo na kujiona una maana kubwa ya maisha. Naitwa Dr. Chris Mauki.